Mtoto ni mtoto yoyote chini ya miaka 18 ni mtoto. Mtoto huyu anavyozidi kukua anaitwa binti. Binti yangu bwana, binti yangu bwana. Ingawa kiheshima, hata kama ana miaka 40, 50, unaweza ukamtambulisha kwa watu, huyu binti yangu. Mtume Muhammad akiwa na miaka 54 ya umri wake alimuoa Bi Aisha aliyekuwa na miaka 6, akamwingilia alipofikisha miaka 9. Alimuoa kwa ndoa halali akiwa na miaka 6, akamwingilia akiwa na miaka 9. Sasa kila mtu amtazame mtoto wake wa kike wa miaka 9. Je, ni mwanamwali, ni msichana au ni mwanamke? Naam, ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu amenipa kibali mimi na wewe cha kukutana hapa Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi chimemena magono wa mahele nintegemee Mungu mwana Palochi Ndimbo. Karibu ungana nami kama ilivyo ada. Haradali Media tuna kazi ya kujibu hoja na maswali mbalimbali kuhusu imani, Biblia na maisha yetu kwa ujumla katika mambo ya muhusuyo Mungu. Leo kuna swali nimeulizwa hapa, kwa nini wanaharakati wa Kikristo wanapinga ndoa za umri mdogo wakati Biblia inaonesha Adamu alioa mwanamke wa siku moja? Yaani mke wa Adamu alikuwa wa siku moja tu. Kwa nini tunapinga ndoa za watu wenye umri chini ya miaka 15, 13, 18 wakati baba yetu Adamu alioa mke au mke wake alikuwa ni wa siku moja? Ni swali na huwezi kucheka, ni swali lazima lijibiwe, na ndo kazi ya Haradali Media. Tunajibu kwa mfumo gani? Tunasoma Mwanzo sura ya 2 aya 18. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Adamu na mkewe wote walikuwa uchi, hawakuona haya. Kwa hiyo kukaa uchi kwa wanandoa ni ibada, kwa hiyo hakuna kuona haya, ila kama unakaa uchi na mwanaume au mwanamke ambaye si mkeo si mmeo, hiyo ni aibu, haitakiwi. Subiri kakae uchi kwa mumeo au kwa mkeo.
Sasa Adamu anaoa mke mwanamke aliyotokana na ubavu wake. Kumbuka namna Adamu alivyopatikana, namna mkewe alivyopatikana ni tofauti na mimi na wewe tulivyopatikana. Kwa ukisema mke wa Adamu alikuwa ni wa siku moja, uko sahihi, lakini je, usiku moja wake Adamu ni sawa na upatikanaji wa mwanao wewe wa siku moja? Maana mwanao wewe wa siku moja alikaa tumboni miezi 9, akazaliwa, ndo akawa siku moja baada ya kuzaliwa. Je, utamuoa leo? Huwezi kumuoa. Lakini mke wa Adamu aliumbwa kutokana na ubavu wa Adamu. Adamu anashtuka, anaona chombo kimetulia pale, chombo kipo imara. Adamu akasema huyu ni mwanamke, maana ametoka katika ubavu wangu. Hivyo Mungu alimuozesha Adamu mwanamke ili awe mkewe. Sasa Waswahili wameleta mchanganuo, wanasema kuna mtoto, kuna binti, kuna mwanamwali, kuna msichana, kuna mwanamke, kuna bibi, kuna ajuza, kuna kikongwe. Mtoto ni mtoto yoyote chini ya miaka 18 ni mtoto. Mtoto huyu anavyozidi kukua anaitwa binti. Binti yangu bwana, binti yangu bwana. Ingawa kiheshima, hata kama ana miaka 40, 50, unaweza ukamtambulisha kwa watu, huyu binti yangu, ingawa kavuka miaka 18. Jambo la tatu, tuna mwanamwali. Sasa mwanamwali ni mtoto, ni binti kuanzia umri fulani anaitwa mwanamwali, manake huyo amevunja ungo kwa lugha ya pwani, mwanamwali. Mwanamwali huyu akivuka hapo akaolewa akapata watoto, sio mwanamwali tena, ni mwanamke aliyokamilika, ni mama wa watoto wa mtoto. Akiendelea na umama wanamke wake uliokomaa, kadri umri unaozidi kwenda, atapata wajukuu, ataitwa bibi. Ubibi unaenda, kuna umri unavuka, maana siku hizi mpaka dada wa miaka 40 anaweza akaitwa bibi. Sasa ubibi una sifa mbili, ya kwanza ya kuwa na mjukuu, unaitwa bibi. Sifa ya pili ni ya umri. Kwa sio kila bibi ni mzee, kuna ubibi wa umri na ubibi na kigezo cha kuwa na mjukuu. Lakini unawashutumu Wakristo na Biblia yao. Hivi umesoma vitabu vya dini zingine? Na bahati nzuri aliyehoji swali hili ni rafiki yangu, tunakunywa wote kahawa. Yeye sio Mkristo, yeye ni Muislamu. Ameni challenge. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha historia ya Muhammad kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Lidai ukurasa wa 158 kinasema Mtume Muhammad akiwa na miaka 54 ya umri wake alimuoa Bi Aisha aliyekuwa na miaka 6, akamwingilia alipofikisha miaka 9. Alimuoa kwa ndoa halali akiwa na miaka 6, akamwingilia akiwa na miaka 9. Sasa kila mtu amtazame Mtoto wake wa kike wa miaka 9, je, ni mwanamwali, ni msichana au ni mwanamke? Ni mwanamke kwa maana ya jinsia ni ya kike, lakini huwezi ukamtambulisha mwanao wa miaka 9 ni mwanamke, utasema ni mtoto wangu, binti yangu. Sababu ili kuwa mwanamke kuna jinsia na kuna sifa ya ziada. Sasa kila mtu apime. Aisha alikuwa na miaka 6 wakati anaolewa, na wakati ndoa inafanyika kutimiza agano lile la ndoa alifikisha miaka 9. Je, miaka 9 ni mwanamke? Ni mwanamwali? Ni bibi? Ni kikongwe? Mke wa Adamu alikuwa tayari ni mwanamke, sababu upatikanaji wake haukuwa na mchakato kama wa mimi na we tulivyopatikana. Hakukaa tumboni, hakuhitaji kutambaa, kutembea dede. Ameumbwa akiwa tayari mtu mzima, ni mama, ni mwanamke. Ndio maana wakaanza kuzaa na kuongeza dunia mpaka leo imetufikia sisi wakorofi tunaohoji, tunamhoji Mungu, mbona ulimpa Adamu mke wa siku moja? Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Katika simu yangu hapa nimetumiwa habari nini kinaendelea huko Uarabuni katika nchi moja. Naomba nione ile habari. Katika nchi moja kuna habari hapa ya wanaharakati wanapinga sheria ya ndoa ya nchi yao. Inasema hivi: sheria mpya inayopendekezwa nchini Iraki inayolenga kupunguza umri wa ridhaa ya ndoa kwa wanawake hadi miaka 9, jambo linalolenga kuruhusu wanaume nchini humo kuoa wanawake wakiwa na umri mdogo, imepingwa vikali na wanaharakati nchini humo. Fikiria Iraki, asilimia naweza kasema 99 ni Waislamu. Kuna mswada unajadiliwa kwamba mwanaume aruhusiwe kuoa mwanamke kuanzia miaka 9 kama enzi ya Mtume. Wanaharakati ambao ni Waislamu ni Wairaki wanapinga. Wewe je, unapinga au unakubali? Hapa ni Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Tukutane tena hapa hapa siku na saa ambayo Mungu anatupatia kibali. Bye bye, barikiwa.